Hello people, karibuni tena KenTech Construction. Hapa huyu ni Ken, nataka kuwasalimia leo, kuwakaribisha, kuambia asanteni sana kwa ile support mnanipea, kusubscribe, kushare na kulike. Leo nataka tuongee kitu moja tena kuhusu mambo ya repair, kuhusu hii mabati inaitwa Roman tile. Kwa kawaida vile huwa nasema Roman tile ndio mabati iko na challenge kabisa kwa hizi tile series, na isipofuata fundi yule amebobea kwa hii kazi, utajipata unarudi soko, unarudi tena kutengeneza nyumba yako upya. Hapa kuna nyumba moja ilijengwa, ni nyumba tu mzuri ndogo, lakini kwa sababu za kiufundi imebidi tena turudi hapo kwa ajili ya kufanya repair. So come with me as I show you what's on the ground and how we have to solve the problem. So nyumba yenyewe ni hii hapa, ni a two bedroom house, just a simple. Ni you can make use of perimeter wall kusaidia ukuwe na nyumba badala ya kuwa tu ni ukuta bure. Na huyu client aliitumia akaijenga, ina border gate hapa, kuna servant quarter, ikaacha space ndogo, alafu ikatengeneza nyumba ikawa ni nyumba ya mtoto. So it's a house ambayo alikuwa na good plan, ilitengenezwa ikajengwa vizuri, wakatumia machine cut, imefanyiwa finishing ndani, imeanza madirisha yako, mlango, lakini sasa roofing ndio imemlet down. So kwa pitapita zake aliona KenTech akaona nije nimfanyie repair, na ndio niko hapa leo nimeanzana na hiyo repair. Oh, hiyo nyumba ni hapa, nyuma yake ni perimeter wall, kuna mlango, you enter immediately, you enter, uko ndani ya sitting room, kuna mafundi wanafanya kazi. Sasa ukiwa ndani, hizi mabati za Roman tile ndio huwa ziko na challenge kidogo, na zinataka spacing ya hizo mbao zile purlins iwe karibu karibu, ili kuavoid hizi leakage na kuonyesha hizi mianya mianya. So hapa ilivyojengwa spacing ilikuwa mbali. Hii inaonekana ni mwangaza na ni mwanya ambayo imebidi mwenyewe haezi occupy nyumba, haezi ingia ndani. Kuna sitting room hapa, kuna kitchen bado inafanyiwa finishing, wanatengeneza worktop na mimi naye niko hapa kwa ajili ya repair. Vitu kama hizi ndio zinafanya hii mabati ni bei kali. General material ya kujenga ni bei kali, so inafaa upate pia fundi yule atakusaidia kutimiza ndoto yako ya mjengo. So hapa tuko leo, ni nyumba very simple. Hapa leo kwa ajili ya hiyo repair. Hii huku ni two bedroom. Ukiingia kutoka direct kutoka sitting room unapata kuna bafu, alafu kuna two rooms, one bedroom na another bedroom. Ni nyumba ya mtoto ya kuanzia. So vitu kama hizi ndio nimekuja kurepair. Mimi Ken, naongezea misumari, naongezea mbao, natengeneza. Nataka kusolve hii shida, mwenyewe enjoy nyumba. Kuna zile mianya, fundi wako hapa. Hii hapa it was a very small lovely smart house. Ni errors tu za kiufundi, na ndio huwa nawaambia lazima upate fundi bora, sio bora fundi. Fundi atakwambia anajua hii kazi, ataitengeneza, lakini utatafuta fundi mwingine hata kama si Ken. So ni nyumba imejengwa karibu na gate, ni boma ya one of my client, na aliniona hapo na ameniruhusu to take this video. So ni hapa hii nyumba alitumia. By the way, this is another challenge. Unaweza tumia perimeter wall. Now umejenga perimeter wall, hii ilijengwa na mawe, unatumia hii inakuwa kama ni wall ya nyuma. Though this is house which was built in the village, aliacha ka space kadogo kwa ile maji inayotoka juu ya nyumba inaanguka kando, haianguki kwa ploti ya jirani, because kwa mambo ya ujenzi haifai maji ya nyumba yako iwe inaenda kwa ploti ya mwingine. So he desired this, akatumia use of perimeter wall ikatumika kama back wall ya nyumba. Sasa akajenga tu wall mbili za sideway na za mbele na akawa amepata nyumba. So hii pia ni ujanja kwa wale ambao unaweza jenga perimeter wall hapo, unajenga servant quarter, unajenga mastore, unajenga nyumba za Kuna wale watoto wakishakuwa wakubwa, mara nyingi maboys wanaanza kufanya mambo zao, unawatoa kwa nyumba yako, wanakuja wanaanza kuishi huku. So this is good. He made good use of it. Plan ilikuwa mzuri, mabati ilikuwa original, fundi ndiye alimwangusha. But now because Ken is here, tapata kila kitu vizuri na kila kitu ikamfaa. So acha nianze kazi, will be the one to give us matokeo. You are all welcome. Continue support, endeleeni kusupport Ken. Ken ako hapa anawahitaji, mimi nitawapa huduma, ninyi naye mtanipa support. So welcome.